Ninakutumaini Bwana kwa sababu najua ulikonitoa. Ninakutumaini wewe kwa sababu najua kuna mahali unanipeleka. Japo changamoto kwetu ni njia unazozitumia. Wengi waga tunaumia kwa njia hizo. Wengi njia hizo huwa zinatutisha kwa macho, kwa sababu kuna wakati unatupitisha katikati ya adui zetu. Ninakushukuru kwa sababu umetupa neno moja, usiogope. Bwana akamwambia Abrahamu, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Mwanzo 15 mstari wa kwanza, usiogope. Kwa nini unapigwa vita? Unapigwa vita kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka. Kwa nini watu wanakuchukia? Wanakuchukia kwa sababu kuna mahali Mungu anakupeleka. Sikia, Mungu hakushindwa kumzuia Goliathi asipigane na Daudi. Alichokifanya, alimpa nguvu Daudi amshinde Goliathi ili kupitia hilo Mungu aweze kujitukuza. Sikia, Mungu hashindwi kuwazuia adui zako mbele yako. Anachokifanya ni kukupa nguvu ya kupita katikati ya hawa adui zako. Unapoona kikwazo mbele yako, usimwambie Mungu akiepushe. Mwambie Mungu akupe nguvu na akupe akili ya kuweza kupita katikati ya hicho kikwazo pasipo kupata madhara. Musa alipoona bahari mbele yake, haikutakiwa bahari iondoke mbele, kilichotakiwa ni kupita katikati ya bahari kwa njia ambayo iko juu ya maadui. Njia za Mungu ni mtego na anguko wa adui zako. Njia za Mungu hazichunguziki na wataalamu wa pepo. Njia za Mungu hazichunguziki na wanadamu. Njia za Mungu hazichunguziki na ufahamu wa mtu yoyote, zimepita fahamu zote. Ndio maana leo baba yetu anasema usiogope. Njia za Mungu ni kumtoa mtu chini na kumpeleka mahali pa juu. Njia za adui ni kumtoa mtu juu na kumpeleka chini. Hivyo njia ya baba yetu wa mbinguni na njia ya adui zetu haziendani. Hivyo usiogope. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 23, Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Adui zako wanatamani biashara yako ife. Adui zako wanatamani ndoa yako iwe na mafarakano. Adui zako wanatamani elimu uliyokuwa nayo pengine ipotee. Adui zako wanatamani kila siku baki katika maisha ya chini, lakini mpango wa Mungu ni kukutoa mahali ulipo na kukupeleka mahali pa juu. Kuna wakati unaweza kupingwa pasipo sababu. Kuna wakati unaweza kusimama kwenye kweli, mtu akasema unasema uongo. Kuna wakati adui anaweza kawa mtu wako wa karibu. Kuna wakati adui anaweza kawa ni mtu usiyemzania. Kuna wakati mtu anaweza kaamua tu kukupiga vita kwa sababu una huduma, kwa sababu unasogea mahali fulani. Kuna wakati unaweza kuchukiwa pasipo sababu. Kuna wakati mtu anaweza kukukandia maneno akakusema sema vibaya, lakini anasema kama Bwana aishivyo usiogope. Ukiona unapigwa vita, ujue ndani yako Mungu kaweka kitu. Ukiona watu wanakupinga, ujue kuna kweli unayo. Ukiona kuna watu hawatamani usonge mbele, ujue kuna mahali pazuri mbele yako. Ukiona unaishi tu huna vita, hukutani na changamoto, jiangalie sawa sawa, hakuna mahali unaenda wewe. Ndio maana mtoto anapozaliwa akija duniani lazima alie, ishara ya kwamba yeye yuko tayari katika safari. Ikiwa Bwana Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wa safari yetu ya wokovu alipitia majaribu, alijaribiwa, wewe ni nani usipitie? Tunapita lakini tunaamini ya kwamba tuliyembeba ni mkubwa kuliko majaribu. Tunapita tukiamini ya kwamba tutapita kwa sababu tunaye ambaye yuko mbele yetu. Nasema Bwana tangulie mbele yako siku ya leo. Nasema Bwana tangulie mbele ya tatizo lako siku ya leo. Unaumwa, upati msaada, watu wamekusaidia wamechoka. Bwana tangulie mbele ya hiyo vita yako. Imefika mahali una huduma lakini unapigwa vita na watu wengine, tena ni wapendwa, wanakupiga vita. Nasema Bwana tangulie mbele yako. Mume wako haeleweki, anatumia vibaya pesa, umeomba vya kutosha, imefika mahali umekata tamaa. Nasema Bwana atangulie mbele yako. Una sifa zote za kuoa na kuolewa, lakini huoni mahusiano yako yakikaa vizuri. Nasema Bwana atangulie mbele yako. Umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa, pengine unauguza, pesa zote zinaishia kwenye magonjwa. Nasema Bwana kama ishivyo atangulie mbele yako. Umekata tamaa kwa magonjwa ya kansa, umekata tamaa kwa magonjwa ya HIV, umekata tamaa kwa magonjwa ya corona, umekata tamaa kwa magonjwa ya kufanyiwa operation. Rapo sata, kama Bwana ishivyo akitangulia mbele, yote yanawezekana. Nami nasema kama mtumishi wa Mungu, Bwana kufanyie muujiza katikati ya adui zako. Nami nasema kama mtumishi wa Mungu, Bwana kupitishe katikati ya shida yako. Nataka niombe na wewe wakati huu, naomba na wewe ili Mungu akupitishe katikati ya hilo tatizo, adui wakashangae kwamba mbona ilikuwa haiwezekani, sasa inawezekana. Yaani katikati ya majibu ya madaktari ya kwamba ugonjwa huu haiwezekani, lakini wewe upokee muujiza, uponyaji sahihi. Kama kuna mahali unasikia pana kusumbua, gusa sahihi kwa imani. Kama unahitaji mume, mke, gusa ubavu wako. Kama kuna mahali pengine popote panakusumbua, gusa hiyo sehemu kwa imani. Kama unahitaji kazi au unahitaji Mungu akupe nguvu ya kupita katikati ya majaribu, yani watu wamesema haiwezekani, wewe ukaone inawezekana. Yani Bwana kupitisha katikati ya adui zako na ukaona ushindi. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, wewe madaktari wamesema ya kwamba ugonjwa huu haiwezekani, nasema kwa jina la Yesu Kristo na kutangazia kuwezekana. Wewe ni watu wamesema umri umeenda, huwezi kuolewa, huwezi kuoa, nasema nenda pokea mke, nenda pokea mume. Mungu akufanyie njia, Mungu akufanyie wepesi. Kama kuna watu wamekutupia maneno, kama kuna watu wamekusema, nasema katikati ya maneno yao Bwana kutokea hapo ulipo, pita kwenye njia hiyo hiyo. Kila roho ya uoga ikondoke kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ujasiri wa kupita katikati ya maneno ya watu, pokea ujasiri wa kupita katikati ya visemo semo vya watu, pokea ujasiri wa kupita katikati ya adui zako. Mungu akupe nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu afanye njia pasipokuwa na njia, kama vile kwa Musa alimpa nguvu na ufahamu wa kupiga bahari na bahari ikagawanyika, na Mungu akagawanye hiyo njia yako iliyofungwa, njia ikapatikane kwa jina la Yesu. Nasema pokea misuli ya imani ukasimame katikati ya watesi. Pokea misuli ya imani ukasimame mahali palipoharibika. Yani ndugu amekuacha, ndugu anasema tutaona vile itakavyokuwa. Wewe tamka ushindi, sema ya kwamba inawezekana. Mambo ya watu wanasema haiwezekani, watu mbalimbali wamekutabiria ya kwamba utafeli, ya kwamba utakufa. Nasema pokea nguvu ya kupenya katikati ya hiyo vita kwa jina la Yesu. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Hii ilikuwa ni Neno kwa Maombi Season 5. Neno kwa Maombi Season 5. Baada hii inakuja Neno kwa Maombi Season 6. Basi ikiwa unahitaji nikutumie season inayofuata, unaweza ukanitafuta kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji unipe ushuhuda, Mungu amekutendea muujiza, amekuponya au amekutoa mahali fulani kwenda mahali pengine, unataka unipe ushuhuda, unaweza ukanitumia ushuhuda wako kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Au unahitaji nikuombee zaidi, nifanye maombi na maombezi na wewe kwa tatizo linalokusumbua, unahitaji nifanye maombi na wewe kwa ukaribu zaidi, unaweza ukanitafuta pia kwa namba hiyo hiyo. Ikiwa unahitaji umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako popote pale ulipo duniani kote, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel nitafute kwa jina la Godwin Ndelwa. WhatsApp namba ni hiyo inaonekana. Mungu akubariki.